Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na kanisa la TAG ambalo chini ya Askofu Barnabas Mtoka Mbali, ambapo siku ya hapo jana imezuka mjadala mkubwa sana, lakini pia imezuka tukio la kumhusisha mchungaji Moses Magembe ambaye amekuwa ni maarufu sana, moja kati ya wachungaji ambao wamekuwa ni viongozi waandamizi ndani ya kanisa hilo, lakini pia moja kati ya watu ambao wamehudumu kwenye kanisa hilo kwa muda mrefu, takriban miaka 50 ameweza kuhudumu ndani ya kanisa hilo. Lakini siku ya hapo jana ametangaza uamuzi wake wa kuweza kuachana na nafasi zote za uongozi ndani ya kanisa hilo na kutaka kuhama ama kutangaza nia yake ya kulihama kanisa hilo la TAG kutokana na kile ambacho anakidai kwamba ni kutokana na kukosekana kwa masikilizano mazuri, lakini pia akilalamika ya kwamba ama akilalama ama akidai ya kwamba kanisa hilo ama makanisa siku hizi yanapotea na makanisa hayako katika njia nzuri, kwa kudai kwamba uamsho ndani ya makanisa siku hizi haupo. Na yeye anasema kwamba imekuwa ni changamoto sana, makanisa yamekuwa yakisali kwa mazoea, lakini pia vijana wamekuwa wakipoteza njia sahihi kabisa ya kanisa, na yeye akidai kwamba lazima ili twende kwenye njia sahihi lazima wawepo watu wazima ambao watasimamia kanisa, lakini pia ambao wataliongoza kanisa. Lakini anasema kwamba ili waendelee kupotosha kanisa lazima wao wafe, lakini anasema kama wao hawatakufa basi wataendelea kunyosha kanisa katika njia iliyokuwa imenyooka kabisa. Hicho ndicho ambacho nikizungumza mchungaji Moses Magembe baada ya kuweza kuondoka katika kanisa la TAG, lakini pia baada ya kuweza kuachia nafasi mbalimbali za uongozi ambazo alikuwa nazo ikiwemo katika idara ya mission ambayo alikuwa nayo ndani ya kanisa la TAG. Lakini pia mengi akaanza kuzungumzwa kwamba kumekosekana kwa mazungumzo mazuri kwa muda mrefu, baadhi ya viongozi wa TAG wakizungumza kwamba ni muda mrefu mchungaji Magembe amekuwa hana masikilizano mazuri kati yake yeye pamoja na viongozi wa juu wa kanisa hilo, kwa maana maaskofu wa juu kabisa wa kanisa hilo amekosa mazungumzo nao mazuri. Kwa hiyo alichokifanya sio kigeni kwao, wanasema kwamba ni mwendelezo wa kile ambacho anakifanya mchungaji Moses Magembe. Kwa hiyo wanasema kwamba walikitarajia, lakini pia wanamtakia maisha mema huko anakoenda, na aendelee kufanya kazi ya Mungu, aendelee kumhubiri Mwenyezi Mungu kwenye hicho ambacho ameamua kukifanya, lakini pia kwenye maamuzi ambayo ameamua kuyatoa. Wakaenda mbali zaidi kwamba hapaswi kuendelea kulichafua kanisa, lakini pia hapaswi kuendelea kuzitumia mali za kanisa vibaya, lakini pia hapaswi kuendelea kuzitumia huduma ya TAG vibaya. Na kama anaondoka basi aondoke kwa amani yote, lakini pia aondoke kwa amani na furaha ili maisha mengine yaweze kuendelea. Na mambo ndiyo yalikuwa kwa namna hiyo katika kanisa la TAG, ambapo ni mpasuko ambao umeweza kutokea kama hivyo, lakini pia baadhi ya waumini pia wengine wakiungana na mchungaji Magembe kwamba uamsho saizi ndani ya makanisa umekuwa ni changamoto ama uamsho haupo kabisa, na watu wamekuwa siku hizi wanasema ule muamko wa zamani tofauti na muamko wa saizi ndani ya makanisa. Lakini pia wengine wakienda mbali kabisa kwamba TAG iko kwenye njia sahihi na inakwenda vizuri, lakini wengine wakisema kwamba TAG haiko kwenye njia nzuri wala haiendi vizuri. Hicho ndicho ambacho kimejiri katika kanisa la TAG, lakini pia mchungaji Moses Magembe kuweza kuondoka ndani ya kanisa hilo, akiama kabisa kanisa hilo. Atakwenda wapi ama ataenda kanisa gani? Ni jambo la kukana kuendelea kusubiri kanisa ambalo atakwenda ama sehemu ambayo atakwenda kuhudumu huko. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.